Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa, hususan kikosi ambacho amekitangaza kocha mkuu Sead Ramovic, kocha mpya wa klabu ya Young Africans, akitangaza kikosi chake kitakachoanza katika mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman katika mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi wa hatua ya makundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi A, ambapo mchezo huo utapigwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi nimekusogezea kikosi hicho ambacho amekiandaa kocha Sead Ramovic kwa ajili ya kutafuta alama tatu muhimu mbele ya Wasudani hao. Je, atafanikiwa kwenye hilo? Tutakwenda kujua na kikosi ni kipi ambacho amekwenda kukitangaza ni hiki hapa. Ile kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni muhimu ukawa unazipata kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa mara nyingine tena kuweza kutupa macho na masikio yako kuweza kutusikiliza na kututizama mwanzo mwisho. E bana, kocha Sead Ramovic ana kibarua kizito kabisa kweli kweli kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na ndio utakuwa ni ushindi wake wa kwanza kabisa katika klabu ya Young Africans toka alipoweza kutua, kwa sababu ndio mchezo wake wa kwanza. Japo ni mchezo mgumu, lakini inampasa kuweza kupata ushindi ili kutengeneza confidence ya wananchi, wakiamini ya kwamba zile rekodi ambazo alizotoka nazo TX Galaxy sio sahihi kwa wananchi, hazipaswi kuweza kutokea kwa wananchi, bali anatakiwa ni kuweza kupata ushindi. Kocha Sead Ramovic anasema ya kwamba mtindo wangu wa uchezaji upo tofauti kidogo. Napenda sana kujilinda vizuri na kushambulia sana, kumfinya mpinzani kiasi ambacho simpi nafasi ya kupumua. Aina hii ya mchezo huchukua muda na jitihada, ila na waahidi kwa wachezaji hawa kikosi hiki tukifikisha hapo basi kuitizama Yanga Afrika itakuwa ni starehe, hilo na waahidi, alisema kocha Sead Ramovic. Lakini wachezaji wa Al Hilal wanasema ya kwamba mchezaji hatari ndani ya Yanga ni Maxi Mpia Nzengeli, ndio mchezaji mgumu pekee atakayetupa wakati mgumu ndani ya uwanja, na mtaona haya pale akipata nafasi ya kucheza. Jini Claudi Girumugisha, winga wa Al Hilal ameweka wazi mchezaji ambaye atawasumbua zaidi Jumanne katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikosi cha Yanga kiko vipi sasa? Kikosi cha Yanga kiko kama ifuatavyo. Golini anasimama Djigui Diarra, Screen Protector, unafahamu bora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, unafahamu bora wake. Amekuwa na wakati mzuri kweli kweli akiwa na kikosi chake cha Yanga, licha ya kwamba anafanya vizuri na Yanga, lakini hata timu yake ya taifa amekuwa ni moja kati ya magolikipa ambao wanaiwakilisha vyema taifa lake la Mali. Ukiweza kushuhudia majina mengi makubwa kutoka sehemu tofauti tofauti wanakocheza Ulaya, wanapoitwa katika timu ya taifa, Djigui Diarra anatoka katika ligi za ndani ya Afrika na anafanya vizuri kabisa. Lakini ukizungumzia upande wa beki namba 2 atasimama Attohoula Yao Kouassi, moja kati ya beki ambaye ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi katika nafasi yake. Ni moja kati ya beki ambaye ana kasi, ana mbio, ukiweza kushuhudia pia na maarifa ya kuweza kutengeneza nafasi kwa washambuliaji kuweza kumaliza nafasi za mwisho ambazo huwa anazitengeneza. Kwa hiyo uwepo wa Attohoula Yao Kouassi utampa haueni kocha Sead Ramovic kuweza kuona namna gani ambavyo atafanikisha kuweza kupata ushindi katika mchezo wake wa kwanza kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande wa beki namba 3 utakwenda kushuhudia atakuwepo si mwingine bali hapo nazungumzia Nickson Kibabage. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na wakati mzuri kwelikweli na kikosi cha klabu ya Young Africans. Ukiweza kushuhudia msimu uliopita aliweza kuwasha kwelikweli, msimu amepata uzoefu wa kutosha zaidi, licha ya kwamba amekuwa akiweza kupata changamoto za kugombania nafasi, lakini bado uwezo wake unazidi kujidhihirisha kweli kweli. Nickson Kibabage anatua ndani ya kikosi hiki cha Sead Ramovic kama beki namba 3, mwalimu akiweza kumwamini kutokana na ubora ambao amezidi kumuonyesha katika kiwanja cha mazoezi, hivyo basi anampa nafasi ya kuanza kama beki namba 3 katika mchezo huu mkubwa kabisa. Najua utajiuliza kwa nini sio Isa Shadrack Boka. Majibu ninayo, nitakupatia hapo mbele. Lakini kwa upande wa beki namba 4 anasimama Dickson Job, beki ya taifa. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Timu ya taifa ameweza kuisaidia kufanikisha kufuzu AFCON katika nafasi ya eneo la ulinzi. Ni moja kati ya beki ambaye anasifika kutokana na ubora, ugumu na maarifa ambayo yuko nayo katika kichwa chake pindi ambapo anatengeneza mashambulizi kwa kuanzia chini, basi huwa ni moja kati ya silaha nzuri zaidi. Lakini kwa upande wa beki namba 5 anakuwepo Ibrahim Amadi Baka Kopro mwenyewe akiweza kusimama katika eneo la beki namba 5. Shughuli kila mmoja anafahamu uwepo wa Ibrahim Bacca, ni moja kati ya beki ambaye anatumia maarifa, nguvu, akiweza kupiga tackling za maana kweli kweli. Uliweza kushuhudia tackling ambazo alizokuwa akizipiga katika timu ya taifa ya Tanzania mchezo dhidi ya Guinea. Utakwenda kuzishuhudia hizo zikiweza kupigwa katika game dhidi ya Al Hilal Omdurman ambayo inasifika pia kuwa na washambuliaji wazuri kweli kweli katika eneo la mwisho la ushambuliaji. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia pia ubora wa Baka. Lakini kwa upande wa namba 6 atasimama, unazungumzia Jonathan Mkude aka Nungunungu. Uwezo wake, ubora wake kila mmoja anaufahamu, licha ya kwamba kutokupata nafasi ya kutosha chini ya kocha Miguel Gamondi haikuwa sababu ya kocha mpya Sead Ramovic kuacha kutompa nafasi Jonathan Mkude kuanza katika kikosi cha kwanza kabisa cha klabu ya Young Africans katika mchezo huu wa kwanza kabisa wa kutafuta alama 3. Kwa hiyo Jonathan Mkude anaanza shughuli ambayo huwa anaifanya Jonathan Mkude, kila mmoja huwa anaifahamu. Mamelodi Sundowns walitua hapa Tanzania na kule kwao waliweza kushuhudia asira na waliweza kuona namna gani ambavyo ubora wa Mtanzania Jonathan Mkude katika eneo la katikati. Kwa hiyo atakuwepo Mkude. Lakini kwa upande wa namba 7 anasimama Maxi Mpia Nzengeli. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya wachezaji ambao wanasifika sio tu na makocha bali hata na wachezaji wenzio wamekuwa wakimkubali, nidhamu ya kutosha, lakini kujituma na maarifa ndio silaha kubwa kabisa ya Maxi Mpia Nzengeli, huku akitajwa kwamba ni mchezaji ambaye kwenye kiwanja si mchezaji ambaye unaweza kusema ya kwamba ni msindikizaji. Hapana, muda mwingi anakuwa kama wana mpira basi hujishughulisha kukaba sehemu tofauti tofauti. Ni mara nyingi anatajwa kama mchezaji ambaye amezunguka takriban sehemu kubwa ya uwanja akiwa anafanya kazi ya kukaba na kutembea na mali. Unaweza kushuhudia namna gani ambavyo Maxi Mpia Nzengeli ni moja kati ya ufunguo muhimu kabisa ambao Sead Ramovic anapaswa kuweza kuutumia kufungua milango kwenye safu ya ulinzi ya Al Hilal ili kupata ushindi. Lakini kwa upande unazungumzia hapa wa namba 8 anasimama Mudathir Yahya, kiungo bora kabisa, mwenye pasi zake za kutosha, mwenye uwezo wa kuweza kufunga na mwenye uwezo wa kuweza kutoa asisti katika lango la mpinzani. Umeweza kushuhudia akifanya makubwa kabisa, pasi ya assist ya goli pekee ambalo likaweza kumaliza mchezo dhidi ya Guinea Tanzania. Sasa hapa nazungumzia Taifa Stars, alitoa assist, ilikuwa ni Mudathir Yahya akifanya hivyo. Kwa hiyo ubora wake sio kwamba wa kuzungumza kawaida, ni moja kati ya watu makini kweli kweli. Huyu unazungumzia ni Mudathir Yahya. Kwa hiyo ataanza katika eneo la namba 8. Huko namba 9 mwalimu amependa kuweza kuanza na Jean Othos Baleke, mfungaji ambaye hakupewa nafasi kubwa kwelikweli katika michezo iliyopita kutokana na sababu kadha wa kadha ambazo ziliweza kuainishwa na kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo ataanza katika mchezo huu. Lakini unazungumzia namba 10 atakuwepo Stephane Aziz Ki. Licha ya kwamba watu wanasema kwamba kiwango chake kimeweza kushuka tofauti na msimu uliopita, lakini mwalimu ameona aanze kumpa nafasi ili aweze kujidhihirisha kwenye hilo. Kweli kiwango kimeshuka ama ni vipi? Lakini kocha mpya anakuambia nidhamu kwake ni kitu muhimu kabisa, na kujituma utapata nafasi bila iyana yoyote. Kwa hiyo tutarajie hilo likitokea, je, atarudi katika kiwango chake bora? Hilo tutakwenda kushuhudia kiwanjani. Lakini kwa upande wa namba 11 anaanza Pacome Zouzoua, moja kati ya maprofessional wa boli katika ardhi ya Tanzania. Pacome Zouzoua, utakwenda kushuhudia hilo likiweza kutokea. Weka maoni yako hapo chini kwenye video hii. Mimi nitakuletea video nyingine ambayo wachezaji ambao hawatokuwepo katika mchezo huu, kwa sababu kuna nyota ambao hapa hujawasikia wakiweza kuanza katika kikosi hiki. Vipi, wako wapi na kwa nini? Tutaweza kuletea kwa nini.